إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يقول الله تعالى في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Baada kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zanguni katika imani, kwenye khutba iliyopita katika kuizungumzia kwetu kwa masala yanayofungamana na aya ya kukamilika kwa dini, kwa aya iliyokuwa ikisema al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Aya hiyo iliweza kutupeleka mpaka tukasema ya kwamba kwa Ijumaa ya leo tutakuja zungumzia maqasidu wa mahasinul Islam, lengo na uzuri wa Uislamu. Lakini kwa Ijumaa ya leo tutaangalia kwamba maqasidul Islami, lengo na makusudio na gharad na hadaf ya dini yetu ya Kiislamu. Wanazuoni tuambia inna nusus alqur'aniyya dalatun ala ta'lili af'alihi ta'ala wa ahkamihi kathira. Nusus, dalili ziliyoko katika kitabu kitukufu cha Qur'ani zenye kujulisha sababu ya vitendo vyake Allah tabaraka wa taala na hukumu zake zilizo nyingi. Kisha wakasema walau kanat alahkamu ghairu muallala, lau ungekuwa hizi ahkamu ni ambazo kwamba hazina sababu, lakanat lahwan wa abatha, ingekuwa ni upuuzi na ingekuwa ni kitu kisichokuwa na thamani na ingekuwa ni kama machezo tu. Lakini hilo halikupatikana katika ahkamu za Allah tabaraka wa taala na vile vile katika vitendo vya Allah tabaraka wa taala. Kwa nini? Kwa sababu wahuwa, na yeye Allah tabaraka wa taala munazzihu an dhalika azza wa jalla, ametakasika na hilo kwamba yeye mambo yake yote ni mambo ya malengo na ni mambo ambayo kwamba kwa kila analolifanya Allah tabaraka wa taala huwa pana hekima nyingi na malengo mengi. Ndipo akasema katika Suratul Anbiya aya ya 16, wama khalaqna as-samaa wal arda wama bainahuma la'ibin, sisi hatukuumba mbingu na ardhi na viliomo katikati, kwa vile anavyovijua Allah tabaraka wa taala, kimachezo ama ovyo. Ina maana kwa malengo. Ndipo wanazuoni wakatoa baadhi ya aya kwa kuonesha ya kwamba Mola wetu kila fanyalo hufanya kwa lengo, na hili ni funzo kwetu sisi mwanadamu, kwa kila unalolitenda uwe na malengo nalo, ingawa si kila lengo ni lengo. Lengo linalotarajiwa ni lengo lenye kuleta manufaa kwa mtu kivyake na lengo lenye kuleta manufaa kwa umma na jamii nzima. Lakini hakikisha mwanadamu, kila unalolifanya, ikiwa kwa masala ya dini, ikiwa kwa masala ya dunia, lolote lile, uwe na malengo ambayo kwamba ni mema, kwa kuwa Mola wetu kila kitu kwake yeye alikuwa na lengo nalo, na kila kitu kwake yeye alikuwa na sababu nalo. Ndipo akasema katika Suratul Baqara aya 185, yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Allah tabaraka wa taala huwatakia nyinyi uwepesi, na Allah tabaraka wa taala hawataki nyinyi uzito. Kisha kwa hili laonesha ya kwamba Mola wetu kwenye mambo yake yote aliyotuletea, kiuhakika wa mambo linalotafutwa kwetu sisi lipatikane ni Mola wetu kututakia sisi uwepesi na kututakia sisi usahali. Hilo ni lengo na hiyo sababu. Bali sitoshi, katika Suratu An-Nisa aya 160 Allah tabaraka wa taala asema, fabidhulmin minalladhina hadu haramna alaihim at-tayyibat, sisi kutokamana na dhulma walioifanya Mayahudi tukawaharamishia wao vile ambavyo kwamba vizuri, uhillat lahum, ambao kwamba vilikuwa ni halali kwao. Tafsiri ya wanazuoni wasema hawa walikuwa kila kitu kwao wao ni halali, isipokuwa kitu mtu ambao kwamba atajiharamisha yeye mwenyewe kwa nafsi yake. Lakini kwa dhulma zao, kwa kufanya maovu, ikawa sababu kwenye kuharamishiwa vote vilivyokuwa vizuri ambavyo kwamba vilikuwa halali kwao, wabisaddihim an sabilillahi kathira, na kule kwao kuvuka barabara Allah tabaraka wa taala na kuketi mbali na barabara Allah tabaraka wa taala kwa wingi na mno na sana. Suratul Nisa. Isitoshe vile vile Allah sema tena katika Suratul Nisa aya 105, inna anzalna ilayka alkitaba bilhaq, sisi Muhammad tumekuteremshia wewe kitabu kwa haki, litahkuma bainahum, litahkuma bainan nas, ili upate kuhukumu kati ya watu, bima araka Allah, kwa yale aliyokuonesha Mola wako na aliyokutumia Mola wako kutokamana na wahi. Wala takun lilkhainina khasima, wala ewe Muhammad usiwe ni mwenye kutaka kuwatetea wale ambao kwamba ni makhain. Aya hizi ndugu zangu, kwa kila kitu ukitizama katika hizi aya utakuta kwamba Mola wetu ana malengo na Mola wetu hafanyi kitu isipokuwa kwa malengo, na ayati ziko nyingi zinazoonesha mambo haya. Sasa tuisikie hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Saad ibn Abi Waqas. Huyu alitembelewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwenye kutembelewa na Mtume ilikuwa ni wakati ameshikika maradhi makali mpaka kwenye moyo wake akahisi aifariki dunia. Mtume alipokwenda kumtembelea, kala, akasema, ya Rasulallahi, ewe Mtume wa Allah, inna li malan kathira, mimi nina mali nyingi ya Rasulallah, walaysa yadhirthuni illa ibnati, na sina mimi wa kunirithi mimi isipokuwa huyu binti yangu. Afausi bimali kullihi, mali yangu yote nitoe wasia kwa mali yangu yote. Ni Saad amwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada ya Mtume kumtembelea kwa maradhi yaliyokuwa makali mpaka kuiona yafariki dunia. Lakini wanazuoni wasema ya kwamba Kwa maradhi hayo, ingawa Mtume alimjibu, lakini hakuifariki dunia. Na yeye alimwambia, ya Rasulullah, illa ibnati, isipokuwa binti yangu. Lakini wanazuoni wasema ya kwamba alizaa watoto 35, 18 wa kiume na 17 wa kike. Mungu akamjalia. Wanazuoni wakastadili kwa hapo kwa kusema ya kwamba mtu hakati tamaa na rehema za Allah tabaraka wa taala, na mwanadamu taka saa zote aelekee kwa Mola wake, na saa zote mwanadamu asiwe na pupa kutaka kupata mambo hapo kwa hapo. Kila kitu kwa wakati na kila kitu kwa saa na kwa kila kitu kwa hekima zake Mola wetu na kwa kila kitu kwa sababu zake Mola wetu. Mwanadamu unaweza ukasimama ukaomba. Hizi dua tunazoomba kwa kutaka kitu fulani, saa nyingine huwa hatupawi tunachokitaka, huepushiwa dhara ambalo kwamba lilikuwa litufike kuliko kile kitu ambacho kwamba sisi liko tukipate. Yako hayo. Kuna tunayaomba kwa Mola wetu kwamba atupe, lakini asitupe duniani, ametuwekea kesho akhera. Yote hizo ni katika hekima zake na sababu zake Allah tabaraka wa taala. Basi aliondoka duniani akiwa na watoto 35. Kisha wanazuoni wasema vile vile huyu ni miongoni wa maswahaba 10 waliobashiriwa pepo ya Allah tabaraka wa taala, na vile vile ndiye wa mwisho aliyokufa katika maswahaba 10 waliobashiriwa pepo. Ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, mimi nina mali mingi na sina mimi wa kunirithi isipokuwa huyu binti yangu, niusie mali yangu yote? Qala, Mtume akasema la, hapana. Qultu, asema Saad, nikasema fathuluthi mali, vipi kwa thuluthi ya mali yangu? Qala la, Mtume akamwambia hapana. Qultu, nikasema fashatru, nusu ya mali yangu. Mtume akasema la. Akarejelea tena. Qultu, nikasema athuluth, thuluthi. Qala, Mtume akasema athuluthu wa thuluth kathir, thuluthi, athuluthu wa thuluthu, thuluthi na thuluthi ni nyingi. Innaka, hakika yako wewe, antadhar warathataka aghniya, kuwaacha warithi wako kuwa matajiri, khairu, ni bora, min antadharahum alatan, kuliko kuwaacha wao kuwa mafukara na masikini, yatakafafuna nnas, wakiwaomba watu. Waate watu wako wakiwa matajiri. Ni nasaha hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye kumpatia Saad ibn Waqqas. Ndugu zangu, Mungu akikupa sababu ya mali, hakuna wa kwanza wanaostahiki kukumbukwa kuliko akraba na arhamu. Mali kwenye kutoa kuwapa watu wa nje na msaada kwenye kutoa kusaidia wa nje si makosa kisheria, lakini mtu takaanze na watu wake. Mtu wako ukimsaidia, mtu wako ukimpa sadaka, thawabu mara mbili. Kwanza la sadaka na la pili silatur rahim, kwa kule kwako kuunga kizazi. Leo kuna watu walilahi alhamdu, nafasi wamepawa na Mola wao, lakini familia zao zateseka na familia zao ziko kwenye tabu na shida, na wao mali tele. Hutoka mtu kasaidia kando, hutoka mtu kasaidia nje kwa lengo apate sifa, lakini watu wake mpaka usikia mtu usema sisi ilikuwa sio kuteseka namna hii, yule ni mjombangu tu, yule mimi na yeye baba mmoja mama mmoja, toka ntoke mimi na yeye, lakini hatushughuliki kwa chochote. Mwisho ni kwamba hata tukienda kwake tukiomba hatusaidii kwa kitu chochote. Makosa sivyo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambia kuacha watu wako matajiri ni bora kwako kuliko kwenye kuacha wao wanawaomba watu. Twendeni mbio kwenye kutafuta vahalali.
Na twendeni mbio na Mola tutilie taufiki, hata tukiondoka kwenye mgongo wa ardhi tuna mali kwenye kuwatia watoto wetu. Leo kuna watoto wako kwenye nusra na saada na furaha ya dunia baada ya watu wao na wazazi wao kwenda mbele za haki. Mababa wamekwenda mbele za haki, lakini wamewatia mali na mingi katika mali na wingi kati ya matajiri. Chunguza utakuta ya kwamba matunda wanaokula watoto hata sio matunda waliokula wazazi, lakini wamekwenda mbio wazazi kwenye kuwaachia watoto mali ili watoto wasiwe ombaomba. Na hii pia huonesha ya kwamba tabia ya ombaomba si tabia nzuri. Ndipo hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kalipinga hilo, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alimkataza Saadi kwenye kutoa mingi katika mali yake, kwa lengo ni kwamba watie wanako. Kwa nini sitaki utoe mingi? Kwa sababu ukitoa mingi watoto wako watakosa. Kwa hivyo hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na lengo, na sisi tuweni na malengo katika kila tunachokifanya. Sasa ndugu zanguni, tukiingia kwenye kina cha khutba, maqasidul islami, wanazuoni wasema watahtamu maqasidu sharia bihifdhi almuqawimati alkhamsati lilinsan, na imesimama sheria kuwa na lengo kubwa na hadafu kubwa kwenye kuhifadhi mambo ambayo kwamba ni msingi kwa mwanadamu. Mambo mangapi? Mambo matano. La kwanza kabisa wanazuoni wasema ad-dinu, ni mtu kwenye kuhifadhi dini yake. Mshairi asema ad-dinu, dini, ra'sul mal, ndio kichwa cha mali. Fastamsik bihi, shikamana na dini. Fadhiyauhu min a'dhamil khusrani, mtu kuipoteza dini yake ni katika hasara zilizokubwa sana. Mtu kwenye kuipoteza dini yake ni katika hasara kubwa sana. Watu wastahiki washike dini zao. Ndipo hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, man baddala dinahu faqtuluhu, yoyote yule ambaye kwamba atasimama kwenye kuibadili dini yake kwa yeye kuritadi, muweni mtu huyo. Ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii huonesha ya kwamba watu wastahiki kuhifadhi dini yao na watu wastahiki kwenye kuishika dini yao. Tuangalieni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya visa vingi, lakini tuangalie familia moja, familia ya Ammar na familia ya Yasir na familia ya Sumayya. Nakusudia nini nikisema haya? Nakusudia baba na mtoto na mama, wote familia moja. Hawa walisilimu. Hawa walisilimu kwa wakati ambao kwamba fitina ilikuwa ni kubwa kwenye mji wa Maka. Walishikwa na wakaanza kuadhibiwa, waliteswa kupita kiasi. Babake Ammar ambaye kwamba ni Yasir alikufa kwa adhabu kwa kali, na mamake Sumayya pia alikufa. Vitabu vasema ya kwamba alidungwa mkuki kwenye sehemu zake za siri, na kuna riwaya zasema alikuwa ni mjamzito amebeba mimba, lakini ilikuwa kila wakiambiwa mkufuru Muhammad, ilikuwa amesimama kwa msimamo asema hatukufuru dini ya Muhammad. Mtaje Lata na Uzza, simtaji Lata wala Uzza. Wakaadhibiwa mpaka wakafa katika Uislamu. Sumayya ndiye mwanamke wa kwanza kufa shahidi katika historia ya Kiislamu. Ammar, adhabu ilizidi na mateso yalizidi, akawa sumbuliwa kwa kila namna. Jamaa umwambie kwamba mkufuru Muhammad, akiwatizama wazazi wake namna wanavyoadhibiwa, akataja Lata na Uzza, ikawa sababu ya kusalimika kwake. Sasa angalia, watu walikuwa na ghera na dini yao na watu walihifadhi dini zao.
Baada ya kuwa ameachiliwa, ilikuwa hawezi kumkabili Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kule kwake kumtaja Lata na Uzza. Alipoonana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwambia, ma waraaka, na nini, mbona nakuona kwa sampuli hii? Akamwambia, ya Rasulullah, sharru, nina shari mimi, wameniadhibu hawa na wamenitesa hawa mpaka ya Rasulullah nimeweza kutaja miungu yao. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimtuliza Ammar, akamwambia Ammar, fa in adu faut, fa in adu faut, mwambie kwamba hata wakirudi tena, wakikutesa tena, wakikuadhibu tena, hilo hilo lilolifanya lifanye hilo hilo kwa kunikufuru. Kwa sababu gani? Mtume aliwahi kumuuliza kumwambia, kaifa tajidu nafsak, nafsi yako iko vipi? Akamwambia, mutmainnun bil iman, moyo wangu ya Rasulullah, imani yangu iko pale pale, ni adhabu tu kuzidi na kuona wazazi wangu namna wanavyoteswa. Ya Rasulullah, nikalisema hivyo, lakini imani yangu iko pale pale kwenye kukuamini ya Rasulullah. Na wakati huo Mtume ilikuwa hana jeshi, na wakati huo ilikuwa fajrul Islami, Uislamu mwanzo mwanzo, Uislamu ndio umeanza kutoa miale. Waadhibiwa hawa, Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa lake kubwa akisema, sabran ala Yasir fa inna mau'idakumul janna, kuweni na subra, kuweni na ustahimilivu, tulieni kwa hilo, mashukio yenu ni peponi. Lakini angalia adhabu zote hizo, watu wamesimama kwenye kuhifadhi dini yao. Leo hufanyiwa rukia kwa kichwa kinachokuuma kwa miezi 6, kisipoe kitwa. Kampata pasta akakufanyia filifinyange, siku ya pili umeritadi, badala ya kuja Ijumaa kuswali uonekana Jumapili kanisani. Iko wapi hifdhuddin? Iko wapi sisi kwenye kuichunga dini yetu? Na iko wapi sisi kwenye mtu kuishika dini yake? Kwa kidogo tu watu wata dini zao na wakaritadi, wakaenda katika dini ambazo kwamba si za haki. Kwa ungasima tu watu huritadi. Simuliona wakati wa nyuma makanisani Waislamu tele, hakuna sababu ya kupeleka kanisani, lakini hatukuithamini dini na hatuithamini dini yetu ya Kiislamu. Ndio kaona kidogo tu sisi tayari hao tuko tayari kuritadi na kuiacha dini ya haki, lakini tumepata ezi na tumepata ushindi, na sisi tumekuwa watu kwa kule kujiliwa na Uislamu. Uislamu pasina sisi utabaki Uislamu. Sisi pasina Uislamu hatuna Uislamu. Uislamu pasina sisi Uislamu utasonga. Sisi pasina Uislamu hatutosonga. Tufanye tufanyayo, lakini hatuwezi kusonga. Sote tukisema ya kwamba turtadini kwa sasa, sote tuseme tutoke kwenye Uislamu, tungatoka sote kwenye Uislamu, Uislamu utaendelea. Tukatoka sote kwenye dini ya haki, dini ya haki itasonga. Sikitiko ni kwetu sisi kwenye kuiacha dini ya haki na kwenda katika dini ambazo kwamba si za haki. Lakini tumepata ezi sisi kwa kupitia Uislamu. Omar bin Khattab radhiallahu anhu asema, inna kunna adhalla qaumin, sisi tulikuwa watu wadhalilifu sana, tulikuwa kaumu dhalilifu sana. Fa'azzana Allahu bilislami, Allah tabaraka wa taala akatupa sisi ezi na ushindi kwa Uislamu. Famahma natlubu al-izza bighairi ma azzana Allahu, ikiwa tutataka ushindi na ezi kwa kitu ambacho kwamba sicho maazzana Allahu bihi, ambao kwamba ni Uislamu, adhallana Allahu, Mwenyezi Mungu atatufanya sisi kuwa madhalili. Ikiwa hatutotaka ezi kwa Uislamu, hakuna njia nyingine ambayo kwamba sisi tutapata nayo ezi pasina kwenye kupata katika Uislamu. Waislamu Ni sisi tu kwenye kutojitambua na ni sisi tu kwenye kutojielewa. Lakini Muislamu ni mtu, Muislamu ana izi yake na Muislamu ana sharafu yake. Ulimwengu mzima humwogopa Muislamu na ulimwengu mzima wanao yakini ya kwamba Uislamu ndio dini ya haki. Na lau Uislamu ungekuwa ni chama, na lau Uislamu ungekuwa ni kikundi tu, na lau Uislamu ungekuwa ni nchi, ingekuwa kitambo imemalizika, kwa sababu hupigwa Uislamu kwa kila upande. Lakini kila unapopigwa vita Uislamu, ndio Uislamu hunawiri na Uislamu kukua. Kuna watu wana kite na hamu na Uislamu, kuna watu wana kiu na Uislamu. Watu huingia kwenye Uislamu makundi makundi kwa wingi, kwa kule kwenye kusoma Uislamu na kufahamu Uislamu. Kuna watu huingia kwenye Uislamu, baada ya miezi kadhaa husikia mtu ashahifadhi Qur'an. Baada ya miezi kadhaa husikia mtu ashahifadhi hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi tuliozaliwa kwenye Uislamu hata dua baada ya kutawadha huijui. Iko wapi kwenye sisi katika kuhifadhi dini yetu, ambapo kwamba dini ndilo la kwanza katika makasidul Islami kwenye Uislamu kuhimiza katika watu kuhifadhi dini yao. Kuna mambo ambayo kwamba ukiwa nayo na tukiyafanya itakuwa ni sababun lihifdhi din, ni sababu ya sisi kuhifadhi dini yetu. Mambo gani hayo? Baada jalsat al-istiraha. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. La kwanza kabisa, al-amalu bid-din sababun fi hifdhihi, kutendea kazi dini ni sababu katika kuhifadhi dini. Yani dini yetu tuitendee kazi, Uislamu wetu tuufanyie kazi. La pili, alhukmu bid-din sababun fi hifdhihi, ikiwa tutahukumu kwa kupitia dini yetu ya Kiislamu, basi itakuwa sababu kwenye kuhifadhi dini yetu. Leo kuna Muislamu ukimwambia sivyo ufanyavyo, Mtume amenena, kuna Waislamu husema la kwanza la pili Mtume. Hakufanyiki jambo kwa dunia ya leo, la kwanza la pili Mtume kanena, Mtume kasema. Hakufanyiki jambo leo, kwanza pili mtu kwambia kwamba ni hadithi, ni hadithi, ni hadithi. Ikiwa hutakia Mtume, watakaya nani tena? Ikiwa hatutakia Mtume, tutakosa sababu ya kuhifadhi dini yetu. Si waliteta wawili wakaenda paka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walipoteta na kwenda kwa Mtume, Mtume akasikiza kesi pande zote mbili, kwa huyu na kwa huyu. Na hapa Waislamu leo sisi tumeteta na wingi, na leo sisi tumeharibikiwa kwingi kwa kusikia upande mmoja. Usisikie upande mmoja. Ukisikia upande mmoja, shikeni haya ninawaambia, utahukumu kimakosa. Lakini mimi nimekuletea, usitoke nalo kwa kutosheka kwa yale nilokuletea. Mtafute na yule nilokueleza kuhusu yeye, na yeye msikize, kisha simama kwa uadilifu na haki kwenye kutaka kuamua kesi. Lakini ikiwa tutasimama kwa kusikia pande moja, siku zote tutaharibikiwa. Ndio dunia ya leo ilivyo. Huja paka masikini, kumbe zile habari ni urongo bwana, fulani tu amemzulia. Chembelecho wazungu tule tiko kwapi? Kwisha yashachelewa na kwisha yashaharibika. Mtume akasikia kesi pande hii na pande hii. Basi kuna hata riwaya yasema mmoja alikuwa Muislamu na mmoja alikuwa ni Myahudi. Kuna hata riwaya yasema hivyo. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa haki Baada ya kuisikia kesi akasema Myahudi ana haki, Muislamu hana haki. Walipotoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Muislamu akamwambia sikutosheka na uamuzi wa Mtume. Akamwambia watakaje? Akamwambia twende kwa Abubakar. Walipoenda kwa Abubakar radhiallahu anhu, Abubakar akaisikiza kesi baada ya hawa wawili kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akahukumu kama alivyohukumu Mtume. Akasema Abubakar, huyu ana haki Myahudi, Muislamu hana haki. Wakatoka. Walipotoka, Muislamu akamwambia Yahudi, sikutosheka na uamuzi aliotoa Abubakar. Akamwambia utakaje? Akamwambia twende kwa Omari. Kaenda kwa Omar. Walipoenda kwa Omar, Myahudi akasema tumekwenda kwa Mtume na tumetoka kwa Mtume tumekwenda kwa Abubakar, lakini mwendani wangu hakutosheka na uamuzi uliotolewa na Mtume, na mwendani wangu hakutosheka na uamuzi uliotolewa na Abubakar, kasema tuje kwako. Basi Omar pale pale akamuuliza, ni kama semavo huyu mkweli haya maneno ama kakuzulia? Kamwambia la, hivyo anavyokuambia ndivyo kweli. Basi Omar akamwambia subiri. Omar akaingia ndani, kitoka alitoka na upanga shwa, kitwa kando mwili kando, kitwa kando mwili kando. Myahudi mbio mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shaki limemshika, ya Rasulullah, Omar ameua. Ameua nani? Vipi? Akielezewa Mtume kataka kutoa lawama kwenye kumlaumu Omar, ikateremka aya, fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Aya hii iliteremka kwa kumtetea Omar, kwa kule Omar kumua mtu aliyokata uamuzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo mambo ya Mtume hatuyafanyi kazi. Leo sisi kila nenalo Mtume kwetu sisi twalipinga mno. Angalia ndugu zanguni, hakuna jambo linalonitia dhiki kwenye ulimwengu huu kama jambo la muhalili. Miongoni mwa mambo yanayoniudhi mimi ni uhalili, kumweka mtu mhalili. Tumesema laana Allahu almuhallila walmuhallala lahu, Mwenyezi Mungu amemlaani mwenye kufanya uhalili na mwenye kufanyiwa uhalili. Muhalili ni kule, kwa mfano umemwata mke wako talaka tatu. Sasa wewe huna haki ya kumrudia mpaka olewe na mume mwingine. Kwenye kumwoa waketi pamoja, wastarehe, waachane kwa ridhaa zao, aketi eda lake, kisha urudi wakati huo waruhusika kwa ndoa mpya na mahari mapya. Lakini angalia leo watu hutia muhalili, na Mtume kalipinga hili, na ndoa ya muhalili haipiti. Hakuna kitabu hata kimoja iliyopitisha ndoa ya muhalili. Msiwape tu maustadhi 300 ndo fungishe ndoa. Kumbe ndoa hutiwa mtu muhalili na maustadhi. Juu ya shida nyingi tulizonazo, mwani wetu kweli mwingi, lakini tuzungumzeni na huu mwani, kwa sababu twaenda kuvuruga hukumu za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, twaenda kuvuruga hukumu za Allah tabaraka wa taala kwa 300, wacha 300, hata 300,000 ustadhi. Ni nini hiyo? Utake kuvuruga na kuchefua mpango kamili na kabambe uliopangwa na Mola mlezi wa mbingu na ardhi. Lakini leo watu utiana muhalili na mtu ona ni sawa, si lolote si chochote, na mingi mengineo. Si kuna wanawake, hukumu ya Mungu imetufundisha mwanamke akiatwa aketi eda. Hawa wanawake wa sasa uketi eda? Hawaketi eda. Kimwata leo, kesho tia mwingine. Ndini iko wapi hifadhi yetu ya kuhifadhi dini? Uko wapi Uislamu wetu kwenye sisi kuhifadhi Uislamu? Lakini hayo yote ni kule sisi kukataa kwenye kutaka kupeleka hukumu za kisheria iwe ndio sababu ya kuhifadhi dini. La tatu, na tukimaliza khutba, Wanazuoni wasema iqamatul hudud ni kusimamisha hadi, sababu lihifdhi din, ni sababu ya kuhifadhi dini. Sasa hivi si hatuna sisi utawala wa Kiislamu? Ina maana hatuwezi kupeana hadi za Kiislamu kulingana na mambo yalivyo, sawa? Lakini ni kwamba basi hata kwenye kukatazana tusikatazane. Kuna hadithi yasema la haddu yuqamu fil ardi khairun linnasi min an yumtiru 40 sabahan. Hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Waislamu, nasaha zangu sana mimi hutoa, tutukueni maneno ya sheria yetu. Min fadlikum, musituate tukakauka koo. Na sisi wenye kuzungumza, Mwenyezi Mungu atupe ikhlasi kwa haya tunayozungumza, kwa sababu yetu sote. Lakini masikitiko makubwa yaliyoko ni kwamba hata ya kineno ya sheria tukitoka msikitini tutayata hapa hapa, hatutukui tukaenda tukafanya nayo kazi. Lakini hii hadithi yasema hadi kusimamishwa kwa watu ni bora kwao kuliko kunyeshewa na mvua siku 40. Ina maana huoneshwa mtu akikosea kwenye jambo, tusikubali kumwata kwenye kukosea kwake, kwa sababu adhabu ya Mungu ikija huingia as-salih wa talih, muovu na mwema wote huingia kwenye adhabu ya Mungu. Adhabu ya Mungu ikija haisemi kwamba huu mwema mweke kando, twataka hao waovu. Adhabu ya Mungu ikija hutanganya wote. Ndipo hata kuna riwaya yasema idha ajdabatil ardhu qalatil bahaimu hadha min ajli usati bani adam la'ana Allahu usata bani adam. Ardhi ikiwa kavu, ukame ukienea, wanyama hawana chakula, hawana maji, hulani wanyama kwa kusema hii ni sababu ya wale wenye kumwasi Mungu katika wana wa Adamu. Mwenyezi Mungu walani wana wa Adamu wenye kukuasi wewe, mpaka hali hii ikatufikia sisi. Mpaka wanyama hatia yake iko wapi? Kafanya nini mnyama? Lakini ndio sheria ya Mungu ilivyo. Adhabu ya Mungu ikija, mwema na muovu wote ndani. Sasa sisi tusifurahie kwa la makosa analolifanya mtu, tusione ni kiteko na furaha kwa madhambi yanayofanywa na mtu. Leo dhiki tunayoipata ya maisha ni hao hao wenye kumwasi Mungu. Dhiki zikija hazitambui kwamba aliyomwasi Mungu ni huyu. Leo kuna vijana wa kiume wanaofanya zinaa na wanawake wa kiharamu, kisha wakajirikodi wakarushia marafiki zao. Na wanawake kuweni na tahadhari, na kina baba pia tuweni na tahadhari na hao wasichana wetu. Huenda mkirekodiwa nyinyi kwa kupenda ubwerere na ubwete na urahisi, hutiliwa vidonge kwenye maji kwa tena hamujifai. Na watoto wa kiume, kama unavyomfanyia mwenzako na wako watafanyiwa, kama tadinu tudanu. Tusione mambo rahisi wala tusione mambo mepesi, lakini ni furaha kila mmoja humshare kwa rafiki yake. Angalia hiyo ya jana waionaje, kisha nayo comment, ajabu sana. Wewe mmetuletea dhiki na shida katika hii dunia, tabu kwa kila upande, kila wangaliwalo chembelecho na usema wenyewe, kila wengalo ngwasu, tabu na balaa moja kwa mbili. Asimamapo mtu kutenda maovu, tusifurahie kwa maovu ya mtu, tusimame kwenye kukenyana. Sisi tumekuwa umma bora. Miongoni mwa sifa iliyotufanya sisi kuwa umma bora ni kule ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, ni kule sisi kuamrishana mema na kule sisi kukatazana maovu. Lakini tusipokatazana maovu hatujaona kitu, tutaona vitu. Mwisho kabisa, wanazuoni wasema al-ihtimamu bil-iqtisadi al-islami, watu kuwa na hamu na uchumi wa Kiislamu. Yani watu Wajishughulishe na mabiashara. Waislamu wajishughulishe na mabiashara, bali hata wakasema wanazoni, al-iqtisadu al-islami babun min abwabi ad-da'wa ila Allah. Kule watu kusimama kufanya biashara ni mlango miongoni wa milango ya ulinganizi wa dini ya Allah tabarak wa taala. Wakasema hakadha, kwa sampuli hii dakhala alislamu, umeingia Uislamu. Wakasema ya kwamba umeingia Uislamu katika sehemu tofauti tofauti. Wakaanza kusema ya kwamba Indonesia, wa Philippines, zote wakazitaja. Wakasema Uislamu uliingia na ilikuwa hakuna mashehe kwenye kupeleka Uislamu. Hakuna shekhe aliyopeleka Uislamu, wasema tu ni wafanyaji biashara wa Kiislamu. Tena kitabu cha sema ya kwamba ni wafanyaji biashara wa Kiislamu kutoka Hadhramut, Yemen, walikwenda katika hizi nchi na nyinginezo, kwa kule kwao kusimama kufanya biashara, wakavutika na tabia zao za Kiislamu, ikawa sababu ya wao kusilimu kwa kule kwao kuona tabia kama zile. Kwa hivyo tujishughulishe kibiashara. Leo tujijengeni Waislamu, tufungueni mambo yetu. Angalia, kuna hizi adiani nyinginezo, watu wamejipanga. Sisi lilobakia kwetu sisi mizozo, mizozo tu ndio mingi, lakini watu waendelea. Watu wana masipitali yao, watu wana mashule yao, watu wana masupermarket yao, watu mmoja tu tutaje hao Bohora. Hebu tutizame sisi katika huu ulimwengu wa nchi yetu ya Kenya. Ushawahi kumuona Bohora amepiga foleni utafuta kitambulisho au piga kura? Si kwamba hawatafuti vitambulisho, utafuta, na si kwamba hawapigi kura, hupiga, lakini wamejipanga. Wamejipanga mambo yao kinidhamu, hakuna mizozo wala hakuna faudha wala hakuna fujo. Leo sisi humlaumu Rais Ruto kwa kusema kwamba kila kitu wa Somali walijipanga wa Somali. Sisi huku tuketini hivi hivi kukosoana tu, yule vile, yule pale amfanya hivi, ile haifai, ile yafaa, wale si watu, watu sisi. Jamani, ila aina tadhhabun, tuelekea wapi? Tuenda wapi? Ni mambo turejesha nyuma, lakini twastahiki tujipange sisi kwa kufanya biashara ni katika kuijenga dini na katika kuhifadhi dini. Angalia hata sisi maustadhi na mashekh, na message naomba ifike kwenu. Leo tumekuwa dhalili, na leo ustadhi amefanywa si lolote si chochote. Ni hii tu kwenye kutojishughulisha kibiashara. Jishughulishe kwa biashara hata kama ni ndogo, hadhi yetu ibakie na heshima yetu ibakie. Lakini leo twadhalilishwa maustadhi, leo twatukanwa maustadhi. Hata ukitaka kusema la sawa, waambiwa wale wale tu hawa ndaa nyingi. Kwa nini? Kwa kuwa hatutoki kwa matajiri. Saa zote ubofa kengele didi, na wewe uko ofisini kuangalia kwa CCTV pale pale, upigiwa askari, mwambie bosi wangu kwenda Dubai. Hana Dubai wala Yemeni, ameketi pale ulama Apple kutizama tu. Tujishughulikieni maustadhi, tuweni na hima kwenye kufanya kazi na mabiashara, na haya yote hurudi pale huwa ni sababu ya sisi kuhifadhi dini na sisi kwenye kushika dini yetu. Mambo matano ndio yametajwa katika vitabu. Leo tumeafikiwa na Mola wetu kwenye kutaja moja, hifdhu din, lakini Ijumaa inaokuja Mungu akipenda tutataja manne ambayo kwamba yamebakia. Nasema tena, tujeni mapema. Sijui mutaniruhusu tuanzeni khutba saa 6:20. Ikiwa mtaniruhusu kwa hilo, kuanzia Ijumaa ijayo niko tayari inshallah. Tuanzeni na 20 ili tumalize kamili. Kuna mambo mimi nishayaona ya miezi miwili kwenye khutba za hapa. Hata Ijumaa ijayo tayari nishaiandaa, nasubiri sana wakati na Mola wangu kwenye kuniafikia. Ijumaa ijayo nije niwaoneshe mambo niliooneshwa na Mola wangu. Ninaloomba kwenu nyinyi ushirikiano, njooni mapema ili tuweze kufahamu dini yetu na ili tuweze kuitambua dini yetu. Mwisho kabisa ni kwamba kila Jumatatu mimi nina darasa baada al-maghrib.
Ilikuwa nimestopisha kwa masiku 10 yaliyopita, lakini kuanzia Jumatatu inayokuja darasa itaendelea kama kawaida. Namwomba Allah tabaraka wa taala tuafikie kila la kheri, namwomba Allah tabaraka wa taala tubariki, namwomba Allah tabaraka wa taala tupe nyoyo za kufahamu dini yetu na kutendea kazi dini yetu. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Yaqulu Allahu mukhbiran wa amiran, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Allahumma ij'al hadhihi jama'atana jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi muyyadan ma'suman. Allahumma alif baina qulubina waslih dhata bainina wahdina subul salam wa jannibna al-fawahisha ma dhahara minha ma batan. Ibadallah, inna Allaha ya'murukum bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha yadhkurukum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqimus salat.